Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Leo tuna topic inayosema hivi kwamba vitu 7 vya msingi vya kufahamu pale tu unapoachwa na mpenzi wako. Kumbuka kwenye maisha yako ya mahusiano, inawezekana unapitia changamoto kubwa sana mpaka leo. Inawezekana ni mpenzi wako, mlianza mapenzi vizuri, mkaendelea na mahusiano vizuri, lakini sasa hivi amegeuka mbogo, amekuwa ni mnyama mkali sana ambaye hakusikilizi, hakujali, hakuthamini wala hasikilizi chochote kutoka kwako. Umeshajiuliza maswali, muda mwingine imeshafikia hatua unapanga hata ujinyonge kwa sababu unahisi mahusiano sio kitu ambacho kimekuja kufurahisha hapa duniani. Lakini mimi nataka nikupe uhakika kwamba inapotokea ukaachwa na mpenzi wako, zingatia haya mambo 7. Ukiyafanya haya kwenye maisha yako, basi sahau kuumia na mpenzi, sahau kusumbuliwa na mahusiano, sahau kuteswa na yule mpenzi. Lakini pia yule yule ataanza kutafuta, atahangaika kwa ajili yako ili aweze kurudi kwenye maisha yako. Zingatia haya na kupa uhakika hautoteseka tena na mahusiano. Kitu cha kwanza kabisa cha kufahamu ni kujua kwamba huyo hakuwa mpenzi sahihi. Ukishakuwa na mindset au ukishajitengenezea mawazo ya namna hii kwamba huyu aloniacha, alonikimbia, ambaye hakuona thamani yangu, basi hakuwa mpenzi sahihi, hapo ni kama unaponya yale maumivu, ni kama unaondoa ule uchungu, ni kama unaondoa ile roho ya kisasi na maumivu. Kumbuka kwenye maisha yako, daktari namba 1 wa maisha yako ni wewe mwenyewe. Ukiamua kujiua kwa kujiwazia mambo mabaya, basi mambo mabaya yatakuandama usiku na mchana. Lakini ukianza kujinenea na kujiona wewe ndo bora wa thamani, lakini pia yule alikuja tu kukuharibia maisha na bora ameondoka, basi hapo utajikuta umeshaponya yale maumivu na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Lakini kitu cha pili cha kufahamu pale tu unapoachana na yule mpenzi wako, jua kwamba hautoendelea kuwa rafiki wa familia yake. Kumbuka familia yake itageuza tu kibao kwamba itaanza kumpenda na kumsapoti mtu wako. Kwa hiyo usiwe ni mtu ambaye anaanza kuwang'ang'ania, kuwabembeleza, kuwalilia, kuonesha, kutia huruma. Tofauti na hapo, ukiwa unafanya hivyo, ina maana utazidi kujishusha thamani, utazidi kujichosha, utazidi kujichoresha, na at the end of the day utakuta unapoteza ile thamani yako. Lakini ukiwapuuzia, ukawapotezea, na mpenzi wako ukampotezea, basi thamani yako itaongezeka na wataona kama wamepoteza kitu cha thamani kuliko ungeanza kulia, kuombaomba, kupiga magoti. Hiyo ni kama unazidi kujishusha na kupunguza ile thamani yako. Lakini cha tatu cha kuzingatia na kujua ni kwamba jua kwamba ex wako pia naye alikuwa na mapungufu. Kumbuka watu wengi wanapoachana wapenzi wao wamekuwa ni watu ambao wanajitia vitanzi, wanajilaumu wao na kujiona wao ndo chanzo haswa cha matatizo yote ya kuja kuleta utengano. Lakini nataka nikupe uhakika kwamba kila mwanadamu ana mapungufu yake, na usije ukakuta unabeba majuto, unabeba maumivu wewe mwenyewe na kumwacha mwenza wako ambaye amekuacha, amekukimbia, yeye yuko huru na kama yeye hakuwa na tatizo lolote. Kumbuka, acha kujihukumu, acha kujilaumu, acha kujiona wewe ndo chanzo hasa namba 1 cha yale matatizo ya kuachana ndani ya mahusiano. Ila jione kwamba ni kitu ambacho kimetokea, huenda yule mpenzi wangu na yeye alikuwa ni chanzo na kisababishi. Kwa hiyo basi, baada ya kuanza kumlaumu yeye na kujilaumu yeye, ona ni hali halisi imetokea, anza kufocus kuboresha maisha yako, na hakika kama ni mpenzi sahihi atarudi, lakini kama hatakuwa sahihi, basi utampata ambaye atakuwa sahihi na maisha yako yatazidi kuwa ya thamani. Lakini kitu cha nne cha kujua ni kwamba lazima uanze kuwa mbinafsi na ujipende zaidi. Kumbuka maisha yako ya ndani ya mahusiano, yawezekana ulikuwa unampa favor sana yule mpenzi wako, na mbali na kumpa favor, kupoteza maisha yako yote, nguvu zako zote, upendo wako wote kwake, lakini at the end of the day amekuja akakukimbia, akakuacha unalia soremba. Lakini nataka nikufundishe kwamba ukigeuza mchezo sasa, ile nguvu yote uliokuwa unaiwekeza kwa yule mtu ambaye amekuja kuumiza, ukaiweka kwako, ukajipenda, ukala vizuri, ukaenjoy maisha, ukafurahia, ukala bata, na at the end of the day ukazidi kuboresha na kutimiza ile ndoto yako. Na kama ulikuwa hujaanza kuishughulikia, tafuta kitu cha kufanya, anza kukifanyia kazi. Ukifuta zile kumbukumbu za maumivu kwenye maisha yako, ukajipenda, ukala vizuri, na kupa uhakika mtu sahihi atakuja, maisha yako yatazidi kuwa ya thamani, lakini pia na yeye kama atakuwa ni sahihi atarudi kwenye maisha yako.
Lakini kitu cha tano ambacho nataka nikukumbushe na kizingatie ni kwamba lazima umwache ex wako ndo apate hamasa namba moja ya kutafuta wewe. Unapoachwa na mpenzi wako, anapokuacha ina maana alikuona wewe sio bora, huna thamani au una mvuto wote. Sasa ukianza kung'ang'ania, kumwomba, kumlilia, kumpigia magoti, mwanzoni yeye hajachukua ile action ya kwanza ya kufikiria, ila kurudie ni kama bado unazidi kujiharibia zaidi. Kumbuka, mtu anapoondoka kwenye maisha yako ina maana ameona upungufu mkubwa kwako, ameona wewe sio wa thamani, lakini pia mvuto kwake umepotea. Sasa inapotokea kwamba bado upo kwenye state hiyo, mtu amekukimbia, amekuchukia, alafu sasa unaanza kumbembeleza, unaanza kumlilia, unaanza kujishusha, unaanza kuonekana kama unabembeleza sana. Hii inatengeneza mindset kwamba basi wewe hauna thamani na hauna chochote kile na huna msaada wowote. Hii itakusababishia sasa zidi kukutesa, kukuumiza na kukufanyia ukatili mkubwa zaidi. Sasa badala ya kujiweka kwenye kitanzi mwenyewe, tengeneza mazingira ya kuwa ni mtu wa thamani na kujitenga naye, kumsitishia kila kitu, mawasiliano, urafiki na kila kitu, ili uponye maumivu, lakini pia uzidi kuwa mtu wa thamani hapa duniani. Lakini kitu cha sita ambacho nakushauri kizingatie ni kutoanza kujaribu kuchimbua zaidi chanzo matatizo yote yaliyosababisha mtengano. Kumbuka umeshaachana na sio kipindi tena cha kuanza kurejelea yale maumivu, yale mambo uliopitia. Kumbuka yaliyopita si ndwele, anza kugangaja. Kwenye maisha ya mahusiano, watu wengi wamejikuta wakizidi kuteseka na kile kitu kile kile cha kuachana, wengine wakiwa vichaa, wengine wakikosa mwelekeo, wengine wakikosa hata akili zao za kawaida, kwa sababu ya kuwa wanarejelea yale maumivu, kurejelea chanzo cha matatizo, kurejelea. Lakini kumbuka, unapokuwa unarejelea, anayeumia ni wewe mwenyewe unayerejelea, lakini kumbe mwenzako yeye anakula bata, anafurahia maisha na amesha move on kabisa, lakini we bado unashikilia kile kitu. Kumbuka, mtu unapoachana, msahau, weka chini, weka mbali kabisa yale mawazo. Hii ina maana gani? Hii ina maana kwamba sasa acha kubeba mizigo ambayo kwa muda huo haina thamani. Acha kubeba mizigo ambayo haiongezi faida bali inaleta hasara. Kumbuka kwenye maisha yako, unapokuwa unatanguliza vitu vinavyokukatisha tamaa, vinavyokuletea hasara, vinavyokuchosha na kunyima nguvu, unajitengenezea magonjwa ndani ya moyo wako, unajitengenezea magonjwa ndani ya mwili wako, pia unapunguza siku zako za kuishi. Sasa kwa nini upunguze siku zako za kuishi na wakati bado una nafasi kubwa na ndoto kubwa za kutimiza? Chunguza hichi kitu, kifanyie kazi ili maisha yako yazidi kuwa ya thamani sana. Lakini kitu cha saba ambacho nakushauri kizingatie, kifanyie kazi na kielewe ni kwamba lazima jua hiyo imekwisha. Unapoachana na mpenzi wako, tengeneza mazingira, hata kama bado unamhitaji kwamba utamrudisha, lakini tengeneza mazingira sasa, hapa kwisha na nimesha move on. Tengeneza mazingira, hata kama utaanza process ile, mara unamweka blacklist, mara unampiga ile nini no contact rule, ukiwa unatengeneza mazingira ya kuja kumrejesha, lakini ndani ya mindset yako tengeneza mazingira ya kumwachilia na kumsahau kabisa, wewe uwe busy na mambo yako. Ukiwa ni hivyo, ina maana utajiponya kwanza. Watu wengi wanaoathirika kwenye mahusiano baada ya kuachana wapenzi wao ni pale tu wanapoanza kupambana zaidi wanapoachana ili wawarudishe ex wao. Lakini mimi ni kitu ambacho nataka nikufundishe ni kwamba unapoachana mpenzi wako, mtangaza rasmi kwamba yes, huyu tumeshaachana kabisa, huyu simtaki tena, huyu mimi na maisha yangu, nina ndoto zangu na malengo yangu. Kwanza huyu alikuja kuniharibia maisha. Mtengenezee mazingira kwamba yeye hakuwa wa thamani na wewe ulikuwa ni wa thamani zaidi. Ukishamaliza hivyo, basi anza kupambana kwenye kile kipindi cha break up na kumpiga no contact rule. Ukizidi kuboresha maisha yako, ukizidi kutafuta vitu vya kufanya, ukizidi kutimiza malengo yako, ukizidi kufanya vitu ambavyo vitakufanya uzidi kuboresha kila hatua za maisha yako. Sasa hii itakutengeneza kwanza, unaponya yale maumivu, unakuwa mtu bora, unakuwa wa thamani, lakini pia unatengeneza uwanja mpya kwa ajili ya mpenzi sahihi kuja kwenye maisha yako. Mimi naitwa Kocha Johaness John. Ningependa usubscribe kwenye channel hii kwa sababu hautojuta kabisa kutumia MB zako, lakini pia utaponya mahusiano yako. Pia ningeomba share content hizi ili watu wengi walioachana na wapenzi wao wapate kurudiana kwa njia rahisi na maisha yao yazidi kuwa ya thamani sana. Asante sana and see you on the next lesson.